Allahu akbar. Tusomeni jamani, wallahi. Elimu ni bahari eh? Elimu nini? Kinaitwa Al-Adhkar ya Imam Nawawi, ukurasa 275, babu almashi ma aljanaza, mlango wenye kutembea akiwa na nini? Na janaza. Tusome Mtume Muhammad. Imam Nawawi anasema wa yustahabu, inapendekezwa an yakuna, awe yule mwenye kufanyaje? Mwenye kubeba nini? An yakuna mushtaghilan bi dhikrillah, amtaje nani? Mtaje Allah. Sawa eh? Ni vizuri unapobeba janaza umtaje nani? Mtaje Allah. Mtaje Allah. La ilaha illallah. Mtaje Allah. Sawa. Kisha Al-Imam An-Nawawi akaendelea kusema kwamba jambo kama hili ni jambo ambalo ni zuri na humkumbusha mtu kukumbuka nini? Kumbuka akhera. La ilaha illallah. Ile la ilaha illallah inaingia kwenye moyo. Maana la ilaha illallah ni dhikri ya kuondoa kwenye dunia, si ndio? Wafikiria na mimi nitakufa, la ilaha illallah. Lakini hebu chukua janaza kimya kimya bila ya la ilaha illallah, angalia pale. Jamaa vipi Yanga leo anacheza? Yanga ngapi mfungwa? Vipi? Inaingia automatic sha. Jamaa kule nyuma kule piga mahesabu kule. Vipi bwana leo? Siko vipi? Ah, Simba ilipiga tatu jana bwana. Tuseme tu Muhammad. Ile kuweka dhikri, maulama waliweka dhikri kwa hikma ili watu wamkumbuke nani? Tukiwa kimya kimya pale ndio huingia story story pale biashara. Mimi nakumbuka siku moja kisa nimekiona mwenyewe. Tulichukua janaza kimya kimya kwa jamaa kule Lamu. Leo vijana wale sita sita. Jamaa katukua janaza, mara simu kapigwa, pigwa simu kamata. Halo vipi? Mwambie aniwekee alele, unajua alele miraa. Niwekee miraa yangu bwana, unakuja kuchukua. Miraa ile miraa ambayo unajua sio? Yaani watu wanachukua, wanapanga mambo ya biashara kwa sababu hakuna la ilaha illallah. Ile la ilaha illallah ina uzito jamaa. La ilaha illallah ni Bwana Mtume anasema akthiru min qawli la ilaha, zidisheni sana kusema la ilaha, tena fanyeni wingi sana la ilaha. Alisema katika janaza haifai nani? Sheikh Muharram, huyu ni sheikh mkubwa na wanafunzi tunao hapa. Kuna kitu tunafundisha wanafunzi tunaita katika balagha na katika usul fiqh kuna mutlaq na muqayyad. Al-mutlaq wal muqayyad. Akthiru min qawli la ilaha illa Allah ni mutlaq. Popote mtaje nani? Wakati wowote sema la ilaha mpaka ije muqayyad kwamba sehemu fulani haifai. Kama chooni, ukiwa uwanja sema la ilaha illa Allah. Ukiwa la ilaha illa Allah. Sasa leo shehe wangu uko chooni napiga vile sema la ilaha illa Allah, sema jamaa akitoka mteni pigo, yani mtokee matrizi akapimwa akili kidogo. Tuseme Mtume Muhammad. Sasa ikiwa na kubeba janaza haifai, tupeni dalili ndugu zangu kwamba kwenye janaza haifai, ije muqayyad ya kufunga.
Wanasema ile hadithi kwamba Mtume anasema msijifuatishie jeneza kwa moto wala kwa sauti.
Jazakallahu khair. Hadithi inayosema la tutba'u janazatu bisautin wala nar, hadithi imepokewa na Imamu Abi Daud, Sunan Abi Daud mujalladi wa 3, babu itibai janaza, mlango wa kufuata nini? Sala Mtume Muhammad.
Hela tu ndio anachukua za kumzika, anatufanyia mambo makubwa.
Naombeni dua inshallah. Dua kubwa kabisa. Mlango hiyo hadithi ya imepokewa na Abi Daudi. Bwana Mtume anasema la tutba'u janazatu bisautin wala nar. Hii hadithi hukumu yake vipi? Je, ni sahihi? Tumuulize Sheikh Al-Albani. Al-Albani mashallah atumalizia utata wa hadithi hii. Albani anasema hii hadithi dhaifu. Hadithi nini? Sana nao. Hadithi sahihi ni ipi mzuri? Twende katika Mizanul I'tidal ya al-Imam Dhahabi mujallad wa pili Kurasa 441. Salatu na Muhammad. Dhahabi mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah asema an Ibn Umar radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa nani? Ibn Umar ni nani? Sahaba. Kutoka kwa sahaba Ibn, mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, mtoto wa Simba Khalifa Ibn Abdullah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Asema ani Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, asema lam nakun nasma'u min rasulillah, hatukuwa tukisikia kutoka kwa nani?
Sallallahu alaihi
Kwa mtume. Wa huwa yamshi khalfa aljanazati, bwana mtume akiwa yuwatembea nyuma ya nini? Illa qawla la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Tusome Mtume Muhammad.
wasallam.
Hii hadithi kaitaja Imamu Dhahabi kwenye Mizani al-I'tidali mjalladi wa pili kurasa 441. Tusalie Mtume Muhammad.